Naitwa Sonia Magogo, mbunge wa viti maalum mkoa wa Tanga, nakiwakilisha chama cha wananchi CUF. Naangalia Icon TV. Hakika penye nia pana njia.
Asante. Naitwa Dr. Emmanuel Ambrose, ni daktari bingwa wa magonjwa ya watoto. Niko kitengo cha damu na hasa katika sickle cell disease.
Kwa nini leo hii hapa Bugando?
Leo Bugando tupo kama ni moja ya kuadhimisha sherehe au maadhimisho ya sickle cell duniani. Imekuwa ni siku muhimu na sisi tumeona kwa mara ya kwanza tuweze kuadhimisha katika eneo letu la Bugando, tukiinclude watoto walioko Mwanza na ukanda wa Ziwa.
Tatizo hili liko kubwa kiasi gani?
Kutokana na tafiti, tatizo hili ni kubwa na inaonekana kwa upande wa kanda ya Ziwa, kwa study zilizofanywa hapa karibuni, katika watu watano mmoja ana sickle cell trait au tunasema kimelea cha sickle cell. Na katika hawa tumepata wagonjwa wengi ambao wanalazwa katika wodi zetu wakiwa na upungufu wa damu, maumivu na tuseme 3 ya 4 ya wagonjwa hawa wanakuwa tukiwapima wana sickle cell disease, maana inaonyesha kwa kweli tatizo ni kubwa sana.
Okay, mtu mwenye sickle cell nitamtambua vipi kwa kumwangalia kabla ya vipimo?
So kiutaalamu ni rahisi kumtambua, lakini sijui niseme layman, si rahisi sana kumtambua, na vizuri ukifanya kipimo ili kuweza kujua zaidi, kwa sababu magonjwa mengi yanaweza kumfanya mtu akawa namna hiyo.
Okay.
Kipimo cha sickle cell kiko vipi?
Vipimo vya sickle cell vipo vingi na vinatofautiana kwa umahiri wa kugundua sickle cell. Na sehemu nyingi katika hospitali za pembeni zinapima vipimo ambavyo havina sensitivity, hata uwezo mkubwa wa kugundua huyu ana sickle cell aina gani. Kwa hiyo hospitali kubwa ya rufaa kama Bugando, tunashukuru uongozi na watu wote walioko hapo Bugando wanaohusika na maabara kuweza kuwa na wataalam ambao wanaweza kufanya hivi vipimo, ambao kimojawapo kinaitwa electrophoresis au isoelectric focusing, ambao kinaweza kukwambia kwamba huyu mtu ana sickle cell aina gani. Je, ana sickle cell trait au ana sickle cell disease? Kwa lugha nyepesi naweza kusema ana kimelea cha sickle cell au ana ugonjwa wa sickle cell wenyewe.
Huduma hii labda itakwenda kudumu kwa muda gani?
Huduma ya sickle cell au maadhimisho ya sickle cell?
Maadhimisho.
Maadhimisho ya sickle cell ni siku ya leo tu, na ndio World Health Organization pamoja na United Nations wameona hii siku ni muhimu, imekuwa ni siku ya leo tu. Lakini kutokana na watu wengine wanapenda maandamano na siku wamekuwa wakiisherehekea hii au wakiadhimisha hii siku, mara nyingi wanafanya maandamano yao katika sehemu nyingine kama Dar es Salaam Jumamosi. Kwa hiyo sisi tumeona ni muhimu tukafanya siku hii hii ya leo.
Rai yako kwa wananchi?
Na washauri wananchi, huwezi kujitambua kama umebeba kimelea cha sickle cell na wala huwezi kujua kwamba mwenzi wako ana kimelea cha sickle cell, ambapo mtakapokutana kuna asilimia ya kuweza kupata sickle cell. Kwa hiyo rai yangu, nawaomba watu wajitokeze kupima, na kama tuna uwezo wa kutoa hiyo huduma na inapatikana katika hospitali yetu, ni vizuri ukajigundua kwamba una tatizo na ni vizuri ukajua kwamba mwenzi wako ana kimelea ili kuweza kujua, je, hapo baadaye mtoto wetu atakuwaje.
Hali ya wataalamu wabobezi kwenye masuala haya ya kupima sickle cell inaridhisha Tanzania ama hairidhishi?
Kwa kweli bado hospitali chache sana zina uwezo wa kutambua aina ya sickle cell. Nadhani kutokana na nchi yetu imeweka sasa kutambua huu ugonjwa, na tumai itafanya jitihada zaidi ili kuweza kuwawezesha hadi huko pembeni waweze kupata wataalamu ambao wamebobea katika kugundua aina za sickle cell.
Tumalizie na jina.
Ni umri gani ambao unakuta anaanza kujigundua kwamba ana sickle cell?
Umri wa mtoto kugundulika kwamba ana sickle cell inategemeana, lakini asilimia kubwa ya watoto wanaanza kugundulika wakiwa na sickle cell wakiwa na miezi 6, wengine wanaanza hata 4. Inategemeana na zile seli za uchanga tunazoziita fetal hemoglobin, huwa zinapungua sana miezi 6, tunasema zinakwisha, au inabaki pasenti kama 1 hivi, na zinapopungua zile dalili zinaanza kuvimba mikono na miguu, seli zinaanza kuvunjwa na bandama, anatengeneza njano, anapungukiwa damu, seli zikaenda kuziba mishipa midogo midogo ya mwili, anapata maumivu makali sana sehemu yoyote ya mwili. Kwa hiyo ugonjwa huu Ikianza kutokea hizo dalili na zile seli zinazoitwa fetal hemoglobin zitakapoisha au kupungua kabisa, zinaweza kukusababishia dalili yoyote kuanzia kichwani hadi mguuni.
Lakini tunaona mwitikio ni mdogo sana, jamii hawafahamu kuhusiana na ugonjwa wa sickle cell.
Nadhani hatujawahi kwa kweli kuadhimisha hii kitu hapa, na tumejitahidi kwa kipindi hiki hasa jana, leo, juzi kuweza kuweka matangazo tofauti tofauti na kuongelea kuhusu sickle cell. Nategemea ni mwanzo ambao tutafanya sehemu ya ukanda wa Ziwa waweze kujua kuhusu sickle cell na hata Tanzania nzima, na baadaye wengi wakishapata uelewa huu na nchi kama nchi na serikali itakavyoweka sapoti yake, na ili watu huko vijijini wakaweza kujua pia kwamba kuna hichi kitu, wasiwafiche wagonjwa wao wakasema kwamba wamelogwa, basi wengi wataweza kutoa mwitikio hapo baadaye.
Kuna ukweli kwamba kanda ya Ziwa ndio inaongoza kwa sickle cell?
Naweza nikasema ndio, lakini sina supportive features kwamba hakuna utafiti mwingine ambao umefanyika kusini mkubwa ambao utatuambia kwamba kuna sickle cell au la, ila kutokana na ukanda tuliopo na tumefanikiwa kufanya utafiti tofauti tofauti wa sickle cell, ndio maana tunaweza kuambia kwamba tuna sickle cell katika ukanda wetu.
Kwa kutusaidia, sickle cell ni ugonjwa hatarishi namba ngapi ama uko katika nafasi gani kwenye kati ya magonjwa hatarishi?
Ni wangapi
Asante, naomba nisiweze kujibu hilo swali, na zaidi ninaweza kusema ni tatizo kubwa kwetu, hasa katika kitengo chetu cha watoto. Kwa kweli kwa sehemu niliyopo unachukua kama namba 1 kwa wodi yangu.
Okay.
Naitwa Amani Stanislaus.
Dada, uko hapa kwa ajili ya nini hospitali ya Bugando?
Niko hapa kwa ajili ya matibabu, mwanangu anasumbuliwa na sickle cell. Niko hapa kwa muda wa miezi 2 na wiki moja sasa.
Na umetokea wapi?
Mimi nimetokea Nyashimo, wilaya ya Busega.
Tatizo la mtoto kwamba na sickle cell uliligunduaje?
Tulimgundua baada ya kuishiwa damu ghafla. Aliishiwa damu, akaanza kulalamika maumivu ya viungo, mikono na miguu. Kufika hospitalini wakampima damu akakuta ana moja. Tukaulizwa ana shida na sasa tukasema hatufahamu, maana tulikuwa hatufahamu kama ni hiyo shida. Lakini tena baada ya miezi 2 tena akaishiwa damu. Walipompima wakasema sijui tupime kipimo cha sickle cell. Walipompima wakasema ni positive. Kwa hiyo tukagundua tangia hapo.
Mtoto ana umri gani na jinsia gani?
Ni wa kike, ana umri wa miaka 8 miezi 8.
Kabla ya hapo, kabla ya kumleta kwenye vipimo ama kabla hajaishiwa damu, mligundua nini kwenye siku za nyuma?
Siku za nyuma tuligundua, lakini alikuwa anaumwa homa za hapa na pale, malaria, UTI. Kwa hiyo tulikuwa hatufahamu kama shida ni sickle cell. Ila baada ya kuishiwa damu kuja mara ya kwanza na ya pili ndio wakaamua kumpima wakasema ana sickle cell.
Ni mabadiliko gani ambayo umeyaona mara baada ya kumtoa nyumbani na sasa yuko hospitali?
Sasa hivi kidogo anabadilika. Wakati tulifika hapa alikuwa anapata convulsion sana na homa zilikuwa hazishuki. Lakini kwa muda tuliokaa hapa sasa hivi hata ile degedege hapati sana na homa imepungua.
Unatoa rai gani kwa wazazi ambao kama wewe wenye watoto?
Mimi ombi langu kwa wazazi wenye watoto na matatizo kama hayo kwamba unapokuwa mtoto kama huyu wawe na ushirikiano. Tusianze kulaumiana kwamba wewe ndio chanzo, wewe ndio chanzo, haisaidii. Tayari ushapata tatizo, ni kusolve tatizo, lakini ukianza kulaumu kwamba ni wewe, ni wewe, tunakosa ushirikiano, shida inazidi kuwa kubwa. Lakini tukiwa na ushirikiano wa kuwatibu watoto katika matibabu wanapata nafuu.
Okay, umepata elimu gani ya kwenda kuishi na huyu mtoto mara baada ya kumtoa hapa?
Namna ya kuishi naye katika mazingira kwamba hatakiwi kupata kukaa katika sehemu ya baridi, damu yake isiwe chini sana, na namna ya kumpa vyakula vya kuongeza damu.
Kuhusiana na mazoezi, umepewa elimu kuhusiana na mazoezi kwa mtoto? Mazoezi ya staili gani ambayo unatakiwa kumpatia kama mzazi?
Kwa mfano kama kwangu sasa hivi hawezi kutembea, kwa anakuwa anafanya mazoezi ya viungo.
Kwa habari za burudani, siasa na michezo, usisahau kusubscribe ili usipitwe na update.